Kwingineko, Chuo Kikuu cha Nairobi bewa la Mombasa kikishirikiana na afisi ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi pamoja na IPOA zinataka kuzindua kisimbuzi ambacho kitawezesha wananchi kuripoti visa vya ufisadi kwa kutumia simu za mkononi.
Mpango huo unatarajiwa kutumika kuangazia visa vya ufisadi vinapotekelezwa ili kusaidia vyombo vya dola kukabiliana na wale ambao wanatekeleza uovu huo. Basi kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na mkutano huo, tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki ambaye yuko Mombasa kwa maelezo zaidi.
Naam, hii leo tunataraji kwamba tume ya kupambana na masuala ya ufisadi EACC pamoja na IPOA na mashirika ya kijamii wapo hapa Mombasa kuja kushuhudia teknolojia ambayo imeweza kuvumbuliwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi, hususan kitengo cha haki na sheria, ambao wamekuwa hapa, wamekuwa wakijaribu kutafuta mbinu ya kuweza kukabiliana na ufisadi na masuala mengine kama ya mazingira, iwe ni uchafu ambao umekithiri katika eneo fulani. Ni vipi basi taasisi za serikali ambazo zinaweza kushughulikia masuala kama haya, lakini kuu zaidi ni ufisadi, ni wapi unatendeka, hususan kwa Mkenya wa kawaida. Wenyewe wanasema kwamba katika pita pita za kila Mkenya, basi wengi huwa wanakatakata sana, iwe ni shilingi 200, iwe ni shilingi 1000 ama 2000, ni ufisadi bado. Na ili kukabiliana na hili na kurahisisha kazi kwa makachero wa EACC waweze kutambua ni wapi ambapo labda matukio kama haya hufanyika, iwe ni katika masuala ya trafiki au barabarani, sheria zinapovunjwa ni wapi masuala kama haya ndio yanaweza kushughulikiwa hapa. Lakini nipo na mwenye mmoja wa vijana ambaye ameweza kuwazamia programu hii ambaye anaitwa Bwana Mureithi. Tuko naye hapa na nataka nimhusishe kwa mahojiano haya. Labda programu hii mnayoizindua leo na EACC iko hapa, inalenga kuboresha nini hususan katika masuala ya ufisadi?
Thank you very much for the opportunity kuongea hapa. Hii program inafaa kusaidia watu na wananchi sana sana kujua haki yao, na kwa haki yao ikivunjwa wajue wako na method ama they have a way ya kuripoti hiyo method and directly itaenda kwa watu kama EACC, IPOA na hata ombudsman na watu ambao pia wakati wanaharasiwa. So hii system inabasiwa out of the law aspect of life, na tunataka kusaidia wananchi wajue hata hiyo sauti yao wanafaa kuongeza na wanafaa kusema zile vitu zote ambazo zinawasumbua kwa hii nchi yetu.
Labda hapa tunaona umeweza kuandaa kitu, labda ni inahusiana na nini sasa, ukiweza kutueleza kwa kindani tu labda kitu.
Niruhusu hapa nianze kutoka mwanzo. Hapa we are more imetengeneza hii system. Hii system sasa hapa inahusika na corruption, ufisadi, harassment, poor service, traffic, environment or any other issue ambayo ni law related. And ile tunataka ni wa mtu aki, for example, acha niongeze na Kizungu tafadhali kidogo. If for example you see a bribe or someone asks you for a bribe at a certain location, you can report hapo hapo. As soon as you report, itakuja sasa kwetu. Ikikuja kwetu, itaangalia location ya hiyo place na itajua wewe ni nani. After we know that, system yenyewe itajua ni watu wangapi wamesha report ama washasema hiyo kitu imewafanyia pia hapo hapo. Kwa sheria kuna kitu watu wanasema inaitwa evidence. Sawa, lakini kwa mtu akiitisha ufisadi ama akiitisha bribe, hauna hiyo evidence hapo hapo, si ndio? Ile uko nayo ni sauti yako peke yake na unajua umeulizwa, umeitishiwa. So the system yenyewe inatafuta corroborative evidence ambao Francis hapa amesema, mimi nimesema, mtu mwingine alisema. Na juu tulisema inashikana hiyo data yote, inajua hapa, let's say kwa mfano ni hapa University of Nairobi, hapa ufisadi inafanyika. There is some connection to corruption here. Hii system, it's starting from the low to the top. If we remove corruption, environment issues, harassment, all these issues that are affecting us as normal wananchis, tunainuisha morali, we raise the standards of our country so that huko juu sana sana hawezi tuibia. Kama sisi wenyewe hapa kwa chini chini, we do not want to tolerate these kind of things.
Sasa mtu atajiuliza kwa EACC, kwa IPOA na kwa taasisi zingine za kiserikali watanufaika kivipi ili kukabiliana na hili kwa urahisi?
EACC and IPOA watasaidika juu we will be able to mark for them. Na hii system hata mkiangalia hapa chini, wacha niwaonyeshe hapa, tuko na map kama mnaweza angalia hii vitu dots kama hizi.
Hizi dot haziwezi toka hapa mpaka EACC tuambie confirm wame research na wametutolea ripoti kusema hapa tuliangalia, tulichunguza, tukaona hakuna shida, ama hapa tumeona yenyewe kuna shida, we are doing more about it. System yenyewe ina generate what we call in law a demand letter asking for right correction to be done in these institutions, because right now ile ambayo one we've made this system is because there is a gap, a balance between the constitution, katiba yenyewe na watu. Bila watu kuparticipate, bila watu kujua haki zao, bila watu kuongeza sauti yao kwa hii nchi, hatuwezi endelea. Sasa watu kama EACC na IPOA wanahitaji usaidizi yetu kujua hizi vitu zinafanyika wapi, na sisi kama wananchi tunafaa kuwa accountable, tujue tuliwapatia hiyo information, walifanya nini nayo, walitusaidia ama hawajatusaidia. Hivyo ndio nadhani
Na kwa simu ya kawaida labda yenye inatumia mitandao kama hii inaweza kufanya kwa urahisi labda kwa dakika ngapi na urahisi wake?
hii kitu. Kwa mfano sielewi swali, labda
Nasema labda urahisi wa kuweza kutumia app kama hii ama programu kama hii, maanake Wakenya tupo tofauti. Naweza kuwa nina simu ambayo labda inaweza kutumia mpango huu, lakini urahisi wake kuweza kuitumia, maanake naona hapa ni Kiingereza pekee.
Ukweli ni Kiingereza peke yake, but tume simplify in the easiest possible way. And tunataka pia Wakenya, juu Wakenya saizi Afrika mzima, Wakenya ndio wanatumia teknolojia kwa simu sana sana. We are the largest user of social media, of WhatsApp, Twitter, Facebook and all mobile phones hapa Kenya. Ukiangalia, ukichunguza, kila mtu ako na smartphone. Na hiyo smartphone inatumika kubet na kupiga picture peke yake, lakini haitumiki kutafuta haki yako. So ndio maana tumeweka hii system ikuwe online platform. Hii online platform hatujaweka kwa app, bora hatujaweka kwa zile simu za kabambe. Manake kwa saizi zile simu za kabambe they will not accurately be possible for mtu aende ajitetee na hayo kabisa kabisa, na sisi tuweze kumhudumia. Lakini ndio maana tumeweka kwa website, ndio mtu akienda kwa cyber yoyote, na hiyo ndio tunataka kufanya next, kutrain watu ambao wako na cybers kwa mitaani zote. Wewe kama so if someone did you an error you somewhere in Changamwe na nyumbani kwako ni Likoni, utaenda pale Likoni ureport hapo, lakini utajua information yote hapo inaweza chukuliwa bado. Sawa.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni teknolojia ibuka kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakitukumba kama taifa, na anavyosema kwamba wanalenga hususan kuweza kukabiliana na tatizo la ufisadi, na ndiposa EACC wameweza kualikwa, wako hapa pamoja IPOA. Kumekuwa na malalamishi mengi tu kuhusiana na visa ambavyo vinatokea mitaani na mijini pia, pamoja na masuala ya kuweza kuboresha maadili kama jamii, iwe ni usafi panapo unapoishi kama Mkenya ama unapotembea, basi ni wapi kama taifa na taasisi zinazohusika, mashirika yanayohusika na wadau ambao wanahusika kuweza kuboresha masuala haya wataweza kusaidikika na kuweza kushirikiana pamoja na wakazi kuweza kuripoti, kuweza kuchukua jukumu wao wenyewe ili kuona kwamba iwapo ni sheria inafaa kuchukua mkondo, imechukua mkondo, na pia kuweza kupata ushahidi. Kwa sasa basi tunataraji itakapozinduliwa, basi changamoto itakuwa ni kwa hizi taasisi muhimu hususan EACC, makachero pia na maafisa wa polisi ambao watakuwa wakipokea malalamishi kama haya, jinsi watakavyoyachukulia maanani na kuona kwamba yametekelezwa na pia taifa limeweza kuboreka hususan kwa changamoto ibuka. Kwako studio.
Naam, mtalaki huyo na maelezo mengi kuhusu kisimbuzi hicho ambacho uzinduzi wake unafanyika huko Mombasa.